Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema nyingi asubuhi nyingine tena leo ametupa kibali cha kuwemo nyumbani mwake kuja kumwabudu. Ni jambo jema kumwabudu Bwana, ni jambo jema kumtukuza aliye hai, mwenye nguvu, mamlaka na uweza wote katika jina la Yesu. Asubuhi leo tunajua tulikuwa tumelala kama ilivyo kawaida mwanadamu. Katika kila mwezi, siku 10 za kila mwezi huwa tunalala na siku nyingine tunakuwa tuko macho, kwa sababu masaa kama 7, 6 mpaka 8 ya maisha yetu ya kawaida tunakuwa tumelala. Kwa hiyo ina maana kwamba ukihesabu mara siku 30 ni almost siku 10. Kwa hiyo Mungu anatupa nafasi ya kupumzika. Unapoamka asubuhi, unapoona pumzi bado inatoka, unainua mikono juu, unasema Baba uhimidiwe, Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe. Kwa hiyo naomba nikupongeze ambaye umeamua kutoka pale ulipo au kule kwenye mtandao na umeamua kumsikiliza na kuamua kwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Na kama ilivyo kawaida kwa huduma hii, huwa tunaanza na kitabu cha Zaburi na kisha tunaenda kwenye somo la asubuhi kwa ajili ya maombi. Basi ninaomba kwa pamoja tufungue ile Zaburi ya 138, Zaburi ya 138, Zaburi ya 138. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele za miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyaona maneno ya kinywa chako. Maana wataziimba, naam wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye ajua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utaniuisha. Utanyosha mkono wako juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi kubwa sana hizi katika maisha ya mwanadamu. Na siku zote huwa napenda kuambia watu, usiombe Mungu kwa kuomba, jifunze kukaa chini kusoma neno la Mungu limesemaje kuhusu hali unaopitia au jambo unalotaka, alafu ndio ingia kwenye kuomba. Mungu hana haraka. It's not about your hardness, ni about heart preparedness. Ni wakati wa kuandaa moyo kwa ajili ya mambo makubwa. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wingi wa fadhili na rehema zako ambazo zimetupa kibali cha kuiona asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa maana neno lako linasema malaika hufanya makao na kituo katika nyumba za watakatifu na kuwapa heri. Asante kwa ajili ya usiku wote wa jana. Asante umetupa kibali cha kuiona asubuhi ya leo. Tunakushukuru umetupa kibali cha kuja nyumbani mwako kukuabudu na kutukuza wewe. Asante kwa ajili ya familia zetu. Asante kwa ajili ya nyumba zetu. Asante kwa ajili ya ndoa zetu. Asante kwa ajili ya ndugu zetu. Asante kwa ajili ya watoto wetu Bwana, ambao Mungu umetupa vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuvifurahie kwa utukufu wa jina lako. Asubuhi sasa tumefika nyumbani mwako Bwana. Tunaomba ukatamalaki na kutuongoza katika somo lililo jema. Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu wa kanisa, nena katikati yetu, ukatufundishe katika jina la Yesu. Karibu Bwana, tuimarishe, tufundishe kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo asubuhi somo ambalo litatupeleka kwa ajili ya ibada ya asubuhi linaitwa ni kuangamiza ucheleweshaji wa kishetani.
Kuangamiza ucheleweshaji wa kishetani. Mpendwa, katika maisha inawezekana unahitaji ndoa, lakini miaka inakwenda ndoa haitokei. Ahadi za Mungu ni kwamba sio vema mtu akakaa peke yake. Sasa ahadi ya Mungu kuhusu ndoa ipo. Sasa kuna watu wanapata shida wanapoangalia Mtume Paulo alipokuwa anaongea kuhusu swala la kuoa watu wasioe wala wasiolewe, ilikuwa inamaanisha kwa nyakati fulani, kwa wakati huo ilikuwa sio kitu kizuri, kwa sababu kanisa lilikuwa linapitia mateso makubwa. Lakini wakati umetulia na amani inaendelea, ni jambo la busara kuweza kuwa na mwenzi wa kuishi naye. Lakini adui anaweza kuchelewesha, ukashangaa yule mume uliyetarajiwa alitakiwa atokee Dar es Salaam, wewe umehamishiwa Dodoma. Alitakiwa atokee Dodoma, wewe uko Arusha. Kwa unakutana na mtu ambaye sio mwenyewe, na ndio namna anataka kuchelewesha. Kwa hiyo hata ndoa haitokei. Lakini hata kuoa pia, siku hizi nimekutana na vijana wengi katika huduma ambao nao wanachelewa. Sasa siendi kwenye ndoa. Inawezekana kuna ajira ambayo unatakiwa uipate, lakini sio kwamba ni majira. Kuna ucheleweshaji. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha mambo cha Mhubiri sura ya 3, unajifunza kwamba kuna nyakati na majira ya kila jambo. Sasa wakati wa msimu wa mvua, inapokuwa hakuna mvua na sio katika makusudi ya Mungu, ina maana kwamba kuna kitu kingine kimezuia mvua isiwepo. Wakati wa msimu wa kuvuna ukashangaa mvua zinanyesha, ina maana kuna jambo ambalo limetokea. Sasa unapokuwa umemwomba Mungu, umetimiza kinachopaswa katika Mungu na bado mambo hayatokei, kuna mtu mmoja anaitwa Shetani. Sasa kuna ucheleweshaji wa aina mbili. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema nalimgoja Bwana kwa saburi. Kuna wakati Mungu anafanya makusudi kuchelewesha. Kuna wakati ni majira ya kile jambo. Mfano hata mambo ya ujauzito. Huwezi kusema kwamba unachelewa kujifungua mtoto wakati miezi hata 5 haijafika. Haiwezekani. Au mtoto leo ana miaka 3 anasema anachelewa kuwa mtu mzima miaka 30. No way. Kwa kuna majira yale ya kawaida. Lakini pia kuna wakati Mungu anaamua kufanya makusudi. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Daudi ilibidi moyo wake uandaliwe kwa miaka 13 toka Yese ambaye alikuwa baba yake ameitwa na Samuel na akamtia mafuta Daudi kwa ajili ya Israeli. Ilipita miaka 13. Kulikuwa na namna Mungu alimtengeneza Daudi, na ndio maana akasubiri. Na kama Mungu anakutengeneza lazima hilo jambo litatokea. Sasa hiyo unaweza kutambua kwa sababu unapokuwa uko katika njia za Mungu, unatembea na Mungu na unakuta mambo yamekataa, ni kwamba mambo mawili, kwamba inaweza Mungu anakufanyia kazi ya kukutengeneza, au inawezekana kabisa ni kwamba Mungu ameamua kwamba ukaweze kwenda kujifunza kitu fulani. Sasa huo ucheleweshaji ndio wa shetani. Naomba tusome maandiko. Kitabu cha Luka sura ya 13 ule mstari wa 10 mpaka 17. Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka 17. Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka 17. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia makutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake na punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haipasi afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe. Shetani amemfunga mwanamke kwa miaka 10 kwa mgonjwa, magonjwa mabaya, miaka 18, 18 years satanic delay. Muujiza ulitakiwa utokee. Mungu alishaachilia neema, lakini adui akazuia. Na watu wanaosoma maandiko, ukiangalia kitabu cha Daniel sura ya 10, unaona pia kwamba siku ya kwanza Daniel alipoanza kuomba, Mungu aliachilia majibu, lakini mfalme wa Uajemi akapambana na yule malaika ambaye alikuwa analeta majibu. Kwa sio kila kitu kinachotokea katika maisha yako unafika hatua unalizika. No, kuna wakati unasema shetani, imetosha, imetosha. Nataka sasa muujiza wa promotion yangu. Nataka sasa muujiza wa kukua kwa biashara yangu. Huwa naambia watu, ukiona unafanya biashara hiyo hiyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, wa saba, afu unasema ni mapenzi ya Mungu. No! There is a devil putting delay on you. Kuna shetani anaweka jambo na kuzuia usiende mbele. Lakini kuna kijana ambaye juzi aliniambia, ni kijana wangu, akaniambia kwamba alikuwa anasoma kozi nzuri shuleni. Kwa mara ya kwanza shuleni kwao walikuwa siku zote ukipata supplementary, ukipata somo moja ambalo unatakiwa urudie, una sio carry over. Watu wanaojua wanasoma vyuo wananielewa. Supplementary ni kwamba unaweza ukaendelea mwaka unaofuata ukimalizia supplementary. Sasa akati anafika mwaka wake wa mwisho ambao amesoma miaka mingi katika chuo, ikatokea mwalimu mmoja akasema kwamba hakuna watu wote waliopata supplementary, walioferi somo au wamepata supplementary, hata kama watafanya mtihani wa supplementary hawawezi kuendelea mwaka wa mwisho. Inaitwa roho ya ucheleweshaji wa shetani. Mtu ambaye alikuwa due kwa ajili ya promotion, inatokea serikali imebadilisha taratibu, ucheleweshaji. Au unakuta umekuja kuombewa kanisani, umeombewa magonjwa na ugonjwa utoki. Ngoja nikwambie, katika maisha yako tambua, ugonjwa sio utukufu wa Mungu. Ugonjwa mara nyingi ni mapandikizi ya shetani juu ya maisha yako kwa sababu ya ujinga. Naongea ujinga kwa sababu kuna mtu mfano anakula kula tu, ni ujinga. Ndio maana nasema watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Wakati mwingine hata unapoenda kumwombea mtu unamwangalia unasema kwamba huyu jamaa naye anatakiwa kuwa na discipline tu, wala sio kwamba ana tatizo lolote la ugonjwa. Ufanye mazoezi completely na mwambie hekima. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Sasa kuna vingine vinatokana na uzembe, kuna vingine vinatokana na nguvu za giza kufanya uwe mzembe. Mimi naongelea leo asubuhi, wakati shetani anazuia mambo yako yasiweze kwenda, ndio tunataka kuvunja. Kwa tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, kila kizuizi cha shetani ambacho kinachelewesha kinang'oka asubuhi ya leo. Yule mwanamke kwa miaka 18 anasubiri uponyaji. Leo kama kuna tatizo lolote la kiafya ambalo limekaa muda mrefu, linang'oka katika jina la Yesu. Waweza kuwa unasumbuka na athma, waweza kuwa unasumbuka na ugonjwa wa ngozi, waweza kuwa unasumbuka na kichwa kisichopona, waweza kuwa unasumbuka na tumbo lisilopona, waweza kuwa na uvimbe usiotoka. Leo ni mwisho, kwa sababu Yesu Kristo mtenda miujiza yuko hapa kwa ajili ya kukuweka huru. Lakini pia inawezekana umesubiri ndoa haitokei. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Inawezekana umesubiri kazi haitokei. Inawezekana umesubiri biashara na mtaji hautokei. Ni roho za kuchelewesha. Kazi ya shetani ni kuua, kuchinja na kuharibu, na anatumia ujanja na fitina. Sasa kama umeishi maisha matakatifu na haujafanya dhambi na bado unakuta kwenye mambo yako mambo yanashindwa kwenda, ujue kuna mkono wa adui. Sasa nimekuonya, nimekwambia kuna wakati ni Mungu anakupitisha na Roho Mtakatifu atakupa amani. Lakini mara nyingi unakuta ni kwa sababu ya mkono wa adui kwa ajili ya kuzuia usitoke pale ulipo. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, ninaona kila ucheleweshaji wa shetani juu ya maisha yako ukitoweka kabisa katika jina la Yesu. Tuinuke na twende tumuombe Mungu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, nanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Ninaomba rehema mahali kokote katika maisha yako ambayo adui amenizuia na kuweka roho ya ucheleweshaji, ng'oka katika jina la Yesu wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, ninaharibu na kusambaratisha nguvu zozote za adui ambazo zinaenda kinyume na mipenyo katika maisha yangu, roho ambayo inafunga mpenyo unapotaka kufanikiwa, ewe roho, sikia sauti ya Bwana, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba uachilie moto leo mahali popote na kushambulia kambi ya adui yoyote ambaye amejipanga kuchelewesha mpenyo wangu wa kibiashara. Roho inanizuia mpenyo wa kibiashara, shindwa, haribika, ng'oka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba roho yoyote ambayo iko nyuma ya tatizo nalopitia sasa hivi, iko nyuma ya changamoto ya kiafya nayopitia, iko nyuma ya kazi na changamoto ya kikazi nayopitia, ewe roho ya adui, mimi sio sehemu yako, achia maisha yangu, toka katika jina la Yesu wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, naomba moto wowote ambao huonekani na unaunguza maisha yangu, ewe moto wa adui, ng'oka katika jina la Yesu wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, naomba kusanyiko lolote la wale wanaoua hatima za watu, la wale wanaoua maisha ya watu, ewe kusanyiko la adui, sambaratika katika jina la Yesu. Rekema sio ndorobosha. Hebu omba kwa ajili ya lile tatizo unalopitia. Mwambie shetani, mkemee, tamka jambo juu ya shetani, usimwogope. Tamka, tamka jambo. Rika maria ndorobosa rekia moria sheke reba sio ndorobose, katika jina la Yesu wa Nazareth. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila changamoto ambayo inashindwa kusikia sauti ya Mungu, ninakuamuru asubuhi ya leo, ewe changamoto, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ndoto yoyote ambayo nimeota na hivyo imeniletea ucheleweshaji wa kishetani, imepandikiza magugu ya shetani, Baba, katika jina la Yesu, ninaifuta ndoto hiyo, ninaifuta ndoto hiyo, ninafuta ndoto za majoka, ninafuta ndoto za kucheleweshwa, ninafuta ndoto za kurudi darasani kila siku katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya makubaliano ya majini na mapepo kwa ajili ya kunishusha chini, ewe roho za kutaka kunishusha chini na kuniondoa katika nafasi yangu ya kibiashara, nafasi yangu ya kifamilia, nafasi yangu ya kikazi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia njia, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, naomba mkono wowote wa adui ambao umenyoshwa kuelekea katika nyota yangu, ewe mkono wa adui, kauka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu uinuke kwa moto asubuhi ya leo na ukapambane kwa ajili ya nafasi yangu katika jina la Yesu wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu, naomba mishale yoyote ya ucheleweshaji ambayo imeelekea kwangu, ewe mishale, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ndoto yoyote ya kuruhusu kurudi darasani kila siku, ya kuhusu kufanya mtihani na kuferi, Baba, ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Madhara yake yoyote yaliyoweza kuletwa ninayafuta katika jina la Yesu. Ninatamka heri juu ya maisha yangu. Ninatamka mimi sio mtu wa kawaida, mimi nimebarikiwa, kila nalofanya limebarikiwa. Mkono wote wa shetani juu ya kazi, biashara yangu, ng'oka, kauka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Baba, ninatamka heri juu ya maisha yangu, kizazi changu na kila nalofanya, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, kama umekuja na una tatizo lolote la kiafya, naomba ushike pale ambapo unaumwa na tutaenda kuomba kwa ajili ya uponyaji. Mahali hapo unapokuja kuna nguvu ya uponyaji ambayo inaachilia neema kwa ajili ya maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, yoyote ambaye anasikia sauti na ile sauti ambayo inaenda kwenye ugonjwa wa mtu ambaye anahusika, ile roho iliyoleta magonjwa katika mwili huu, ninailani katika jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu wa kimwili, viungo ndani ya mwili wa mtu yoyote ambaye anasikia sauti hii, achia njia, ng'oka katika jina la Yesu. Kila aina ya uvimbe, pale ambapo mtu amelazwa kwa ajili ya uvimbe, ninausambaratisha, yeyuka, shindwa milele katika jina la Yesu. Kila aina ya maumivu ya tumbo, Ng'oka katika jina la Yesu. Kila aina ya maumivu ya mgongo, ng'oka katika jina la Yesu. Kila aina ya maumivu ya kichwa, achia njia katika jina la Yesu. Ng'oka na usirudi tena. Maumivu yoyote ya viungo ninakukemea katika jina la Yesu. Toka katika maisha ya watu hawa. Baba, yoyote ambaye ana udhaifu wa viungo, sawa na neno lako, huyu mwanamke aliteswa miaka 18, aina yoyote ya udhaifu wa muda mrefu ninaukemea. Ng'oka, achia maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na Mungu apate kulinda. Ninajua Bwana amefanya, ametengeneza njia na ataendelea kutengeneza njia kwa ajili ya utukufu wake. Tuombe kwa ajili ya kuachia baraka za siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili ya watu wako ambao wamekuja asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada. Ninatamka wamebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana, wanapoondoka mahali hapa, moto wa Roho Mtakatifu katembee pamoja nao. Ninaomba katika paji za uso zao, nuru ya Mungu ikawe mbele yao. Ninaomba kila wanapokwenda Baba, watu wakawaheshimu wakawapokee. Naomba kila roho ya kukataliwa ikapate kung'oka. Ninaomba kila aina ya udhaifu ukapate kuachia watu wako, bali roho ya kwenda spidi, roho ya kukimbia mbio ishuke juu yao katika jina la Yesu. Wasiwe na kuchoka, wakawe na amani nyingi. Ninaomba uso wako uende pamoja na kila mmoja wao katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mungu awabariki, enendeni kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.